Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ukiwa Tanzania, ukiwa upo Kenya, Uganda au Marekani, Afrika Kusini, kote huko tunakuwa tunafuatiliwa vizuri kabisa, au eneo lolote ile duniani. Basi mimi nikwambie asante kwa kuendelea kuiamini Umela Media na kutambua wazi kwamba hapa ndo sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika nyanja ya michezo na burudani. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Yanga. Na mara baada ya kwamba Yanga hivi sasa wamekata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali ambao anakwenda kukutana na Rivers United kutoka pale Nigeria upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Afisa habari upande wa Yanga Bwana Ali Kamwe amekuja kivingine. Ali Kamwe amecharuka, Ali Kamwe ameendelea kuifanya kazi yake. Sasa kabla sijakujuza mengi kutoka kwa Ali Kamwe ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa Ali Kamwe bwana amewajia juu wachambuzi ambao wanaikosoa Yanga kwa kusema kwamba Yanga bwana bado sio klabu kubwa barani Afrika, kutokana na hatua ambayo wamefika. Hawakuwahi kufika hapo nyuma upande wa robo finali, ila kwa sasa wamefika. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Yanga bado ni klabu ndogo kwa sababu huwezi ukalinganisha na klabu nyingine kama Wydad Casablanca ambazo kwenye kombe la klabu bingwa huku au shirikisho na kuta wao hatua ya nusu fainali na hatua ya robo fainali na fainali kabisa kwao ni kawaida. Kwa hiyo anachotaka Bwana Ali Kamwe, yeye anasema kwamba kila mtu atambue kwamba hivi sasa Yanga ni klabu kubwa na imesajili wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwenye klabu yoyote barani Afrika kwa mujibu wake. Anaamini pia kwamba kocha ambaye Yanga wanaye ni kocha ambaye ana uwezo wa kufundisha kwenye klabu yoyote barani Afrika, lakini pia ni kwamba Yanga kwa moto ambao wanao hivi sasa wanaweza wakachukua hata fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kuamini na kuaminisha watu kwamba Yanga bado sio klabu kubwa barani Afrika, ila anataka kila mmoja ajue wazi kwamba Yanga ni timu ambayo inastahili heshima kubwa. Sasa Ali Kamwe bwana yeye ameanza tena hiyo kazi kama afisa habari, lakini nikukumbusha kwamba Ali Kamwe alishawahi pia kabla kuwa afisa habari upande wa Yanga alikuwa ni mchambuzi pia, unajua. Kwa hiyo naamini anachokizungumza anakijua, na binafsi naamini kwamba Ali Kamwe anatekeleza majukumu yake kwa sababu kazi yake pia ni kuseti ajenda na kuhakikisha kwamba image au picha ya Yanga kwa watu inaonekana kwa ukubwa na inaonekana kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo yeye bado anaendelea kutekeleza kazi yake. Sasa wachambuzi nao wanaendelea kutekeleza kazi yao vile vile, kwa sababu kazi ya mchambuzi ni kuhakikisha anasema ukweli anaofikiria yeye kupitia takwimu na kuangalia historia pia ya timu, unaona, kulingana na mwelekeo pia wa timu, namna ambavyo inaonekana kwa wakati huo. Kwa hiyo kama wachambuzi baadhi wanaamini kwamba Yanga sio klabu kubwa kwa sasa, basi hakuna haja ya kuwakosoa sana, kwa sababu mfano kuna wengine wanasema kwamba Yanga sio klabu kubwa kwa sababu kwenye hatua ya robo finali ndo kwanza imeingia mara moja saizi, ukilinganisha na Simba ambao wao wamekuwa wakiingia kwenye michuano ya kimataifa hatua ya robo finali kama msimu wa 4 mfululizo hivi sasa, au kama Wydad Casablanca, Al Ahly, unaona El Merreikh, Kaizer Chiefs zile, unakuta kwamba wao kwenye michuano ya kimataifa wamezoea kuingia mara kwa mara. Kwa hiyo ukisema ni club kubwa Afrika inakuwa ina make sense. Sasa yapi ni maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo nimeweza kukupatia, kwamba Yanga ni club kubwa kwa hivi sasa au na wao wasubiri kwanza? Hebu nijuze hapo eneo la kutolea maoni, afu mimi nitapitia na naamini wengine pia watajifunza kutoka kwako. Usiache pia kubonyeza neno subscribe, mfuatiliaji wa habari za Umela Media.
Hii itakuwezesha kupata taarifa zetu kwa uharaka zaidi pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Kama Umela Media tunathamini sana uwepo wako, asante sana.